Kwa mwaka wa 2022 vifo vimepungua sana kwa kweli. Vimepungua, vimebaki 27.
Hii ni OFFTRACK TV, ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo mkuu wa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC Profesa Pendo Mlay ameeleza kuwa vifo vya kina mama vimepungua kutoka 52 kwa mwaka 2021 na kufikia 27 kwa mwaka 2022. Hii ikichangiwa na jitihada za madaktari kuhakikisha wanaenda sambamba na agizo la waziri wa afya linaloelekeza madaktari kuhakikisha kina mama hawapotezi maisha kwa sababu zinazoweza kuzuilika.
Kwa majina naitwa Profesa Pendo Mlay, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya kina mama na uzazi hapa KCMC. Kwa swala la vifo vya kina mama niseme kwa kweli sawa, tumefanya kazi nzuri, tumepunguza vifo. Ukiangalia mwaka wa 2021 tulikuwa tuna vifo karibu 52, lakini vingi vikiwa vimesababishwa na ugonjwa wa uviko 19. Kwa mwaka wa 2022 vifo vimepungua sana kwa kweli, vimepungua, vimebaki 27. Na katika vifo hivi 27 vingi vikiwa vimesababishwa na sababu ambazo kwa kweli tunaita kama direct cause, ambazo zingeweza kuzuilika kama wagonjwa wangefika mapema, kugundulika mapema na kusaidiwa vizuri kwa mapema. Kwa hiyo changamoto kama hospitali ambayo tumekuwa tunaipata kwa vifo hivi vinapotokea imekuwa ni kwamba wagonjwa wengi wanakuja wakiwa wamechelewa sana kutoka sehemu ambazo wanatokea, labda wakiwa wamebleed sana au wamepata shida za kifafa cha mimba au hata infection ambazo ni kali zilizoumiza viungo vyao kama figo, ini, moyo pamoja na ubongo, na hiyo kusababisha wakati mwingine kutokuweza kufanya vitu vingi vya kurudisha hali ya mgonjwa vizuri. Kwa hiyo tunaangalia sababu ambazo zinatokea, zinaweza zikawa zinasababishwa na kikubwa sana ambacho kinaonekana, labda niseme tu kwanza niipongeze Wizara yetu ya Afya kupitia maelekezo ambayo imepata kutoka Ofisi ya Rais kuhakikisha kwamba wamama hawapotezi maisha yao bila sababu. Na katika hili Wizara ya Afya imeanzisha utaratibu wa kupitia vifo vyote vinavyotokea katika hospitali zote nchini. Na katika miaka miwili na nusu tuliokaa nayo tumeweza kureview vifo karibu 500 na katika vifo hivyo vingi sana vilionekana vinasababishwa na swala linaloitwa competence. Competence ni vitu viwili vikubwa, yani ni knowledge ambayo ni uwezo wa kutambua na kufikiri, lakini pia na skills zinakuwa pamoja, yani watu wanakuwa hawajui tatizo lakini pia hawajui jinsi ya kufanya intervention nzuri. Lakini kitu kingine ambacho kilionekana katika haya mapitio hivi vifo ni swala la practice pamoja na attitude, yani utendaji na pia jinsi au ushawishi wa kufanya vitu kwa haraka. Kwa hiyo ninachomaanisha, ukiconnect na hicho nilichosema mwanzoni, unakuta kwamba watoa huduma wengi sana uwezo wao wa kutambua shida, uwezo wao wa kuweza kumanage, uwezo wao wa kuweza kurifaa wagonjwa kwa wakati unakuwa unahitaji kwa kweli kufanyiwa improvement au kufanyiwa maboresho. Na hili ndio hasa limekuwa linatupelekea sisi katika nchi zinazoendelea kuwa na matatizo ya vifo hivi au complication hizi wanazopata wakina mama. Lakini sisi kama sisi idara tuliliona hili, na kwa sababu tunafanya kazi moja kwa moja na wizara na maelekezo ambayo yanatoka kwa Mheshimiwa Rais, tumeona basi sasa hivi tuje na hii semina ya kisayansi ambayo kikubwa kabisa ni kujaribu kuangalia matatizo yote yanayopata wakina mama wakati wakiwa wajawazito, wakati wanajifungua na baada ya kujifungua, na sio wakina mama tu, na pia watoto.
Naye daktari katika idara ya wazazi KCMC Dr. Agnes Bahati amesema kuwa vifo vingi kwa kina mama vinasababishwa na ukosefu wa elimu katika baadhi ya jamii kama jamii za Kimasai.
Kwa jina naitwa Dr. Agnes Bahati, ni daktari katika idara ya wazazi KCMC. Niko katika mafunzo ya masters mwaka wa pili. Kwa vitu ambavyo mimi naviona zaidi ni elimu. Kuna jamii ambazo zinaathirika sana, tukizingatia jamii za Kimasai, na hatujajua kwa nini jamii hiyo inakuwa inaathirika sana. Lakini pia tatizo nyingi ambayo tunaona katika wamama wanapoteza maisha kutokana na ukosefu wa damu, kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua.
Na pia uchangiaji wa damu umekuwa ni hafifu, though tunajitahidi kutoka kwa kutumia hizi idara ambazo zinahusika ukusanyaji wa damu, lakini wamama wengi wanapoteza maisha kutokana na upungufu wa damu na kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Naona hiyo ndo shida kubwa. Na vifo vingi vya wazazi, upotezaji wa damu unachangia asilimia kubwa sana katika mama kupoteza maisha. Nadhani zamani tulikuwa tunawahimiza ndugu ambao wagonjwa wao walikuwa wamepungukiwa damu kuchangia damu, lakini ni changamoto ambayo sasa hivi tunayo. Kuna changamoto ambazo serikali haitaki sisi ionekane kwamba tunalazimisha watu kuchangia damu, kwa hiyo inatulazimu sisi kwenda kwenye jamii kwenda kukusanya damu ili tuweze kuwasaidia wamama. Lakini kama watu wangekuwa wanaelimika kuhusiana na umuhimu wa damu na uchangiaji wa damu, ingetusaidia sana kama hospitali na katika idara ya wanawake ili kuzuia hivi vifo ambavyo vinatokana na upotezaji wa damu nyingi kwa wamama. Kwa hiyo tuhimize sana ndugu wakiambiwa wachangie damu, wachangie damu. Na kuna faida nyingi ambazo zinatokana na uchangiaji wa damu. Kwa mtu yote ambaye anachangia damu anapewa priority. Kama mimi mchangiaji wa damu napewa priority kipindi ambapo itanitokea kwamba nina shida ya uzazi, naweza nikapewa priority ya kuwa uchangiaji wa damu. Na kuna swala la upotezaji wa damu haipo tu kwenye uzazi tu. Tunaweza kupoteza damu kwenye ajali, kupoteza damu kwenye wakati wa operation. Kwa hiyo nahimiza kwamba watu wajitokeze kwenye kuchangia damu siku yoyote. Ukusanyaji wa damu huko ni services ya 24 hours.
Hayo yanajiri katika semina ya kisayansi inayofanyika hospitalini hapo kwa siku tatu. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Offtrack TV ni Ellison D Jackson.